Naam, asante sana na karibuni tena kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka 1 TV. Ni saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma, na unasikiza matangazo yetu kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu, endelea kulike na kusubscribe Baraka 1 TV. Pia usikose kushare Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Ndugu zangu, tuna taarifa nyeti hapa ambazo ni muhimu pia kuweza kukuletea. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini katika haya ambayo tunazungumza ni kwamba wabunge wa Kivu ya Kusini kutoka tarafani Fizi wameweza kuwakilisha malalamiko yao kutokana na hali ya utovu wa usalama na mazingira mabovu ambayo wananchi wako wanapitia tarafani Fizi, na hivyo kuituma kwa waziri wa defense. Imepokelewa na ministre delege wa defense Eliezer Tambwe, sababu Kabombo Mwadiamvita alikuwa iko busy kidogo. Pia Goma tokea jana M23 wameanza kuwakamata vijana kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo Kakatindo na katika quartier Kasika. Kuna mtu amenitumia ujumbe anasema kwamba bonjour mzee, huku kwetu Goma ba M23 balibeba ba jeune tena hapa mu quartier yetu, quartier Kasika. Mzee aseme baende pigana vita Kaziba. Balienda leo ku biro yabo muvile kushe mesha. Unasikia kazi yenye M23 iko inafanya, inaendelea kurekrite batu par force, kukamata batu par force na kubaingiza mujeshi lao. Sasa tutakuja kuzungumza hapa, tutapiga mastori mingi mingi hapa na taarifa zingine ambazo utazisikiza tu nyingi kupitia hapa Baraka 1 TV. Kikubwa ni kuendelea kuwa pamoja na sisi kwa sababu unajua kwamba hapa hatukuwagi tunaboeka, tuna mambo mengi na haya, katika haya mambo mengi ambayo tunakuwa tuko tunafanya, ili mradi tu tunakuwa tuko tunakuletea wewe kile ambacho unastahili kukipata kwa wakati sahihi. Tuko na hii dossier ya ununuzi wa drone, hii dossier ya ununuzi wa drone. Sasa kuna watu wenye wako wanaichukulia kwa njia moja ikiwa iko na utofauti wake. Nataka kumaanisha nini? Namaanisha kwamba sisi sometimes tunasema kwamba sisi tuko tunaongea plan zetu hadharani. Sawa? Tuko tunasema hadharani, tuko tunaongea vitu adui anajua mipango yetu hadharani, haitakiwi tu tunaongea hivyo. Inabidi tu tuwe tunaongea kisirisiri. Unaona kitu ambacho sisi na wenzetu tunatofautiana ni kwamba wao wako na plani, walianza kutengeneza plani tokea kitambo na wako na lengo tokea kitambo. Sasa sisi tumeshtukiziwa, unaona, tumeshtukiziwa na tunakuwaga tuko na tatizo moja. Wakati tuko tunakula tunashiba, tunasahau kuwekeza kesho, tunasahau kuplani nini kitatokea kesho. Ona tu hapa gisi tulipiga Uvira, tukatoa Uvira, tukaenda Sange Kamanyola, na watu wanapita kabisa wanajisahau. Hata kusema seme bwana, tuendelee kuwasaidia wazalendo kwa chakula, tuwapelekee hivi. Kila mtu anakuwa iko busy sasa, unajua tayari tusharekipere. Unaona, kwa hiyo hakuna, anasahau hicho kitu. Lakini wenzetu wao sasa, wakati mnawapiga, mkishawapiga wao ndio wanaenda tena wanajikusanya, wanafikiria tulikosea wapi. Ama wakichukua eneo wanasema tumechukua hapa eneo hili, tunafanyaje ili tuendelee kubaki katika hili eneo? Ndio tofauti wetu sisi na wao. Sasa tukisema sema kwamba boto tunaongea tununue drone hadharani, hii itakuwaje, nini kitafanyika, kwa nini siri zinaenda nje? Sasa kama atuongee hivi, wewe utajuaje? Kama umefikia hatua ya kuchangia mawazo ni kwa sababu ulisikia watu waliongea. Ndio maana nilikuwa nasema ili swala la drone na kwa support wazalendo kwa 100% tunaweza tukaanza kulizungumza hivi kama vuguvugu. Baadaye sasa mipango sasa itaanza kuwa inapangika, haitakuwa tena inasemekana hivi hadharani. Hivi kwanza ni kwa ajili ya kuingiza masikio ya watu kwamba jamani, tuko tuna tuko na hatua hii na hii na hii, tunataka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kisha itakuja inakaa kimya, wale wenye watakuwa sasa na ndani ya ile komite ya suivi ndio watakuwa sasa wanatembelea kila mtu mmoja mmoja inbox. Lakini tayari kwanza ujumbe ushafika, na we mwenye unasikia hivyo tayari ushajua hizi namba ndo namba za Baraka 1 TV. Kwa hiyo najua nikimtafuta hapa nitamuulizia bwana program ziko vipi, na atanipa program. Lakini haiko kila mtu mwenye atatumia hizi namba ndo ajue kwamba atauliza program alafu apewe program. Kwa sababu kuna wengine tunajua gisi maadui wako na operate. Na vile vile kuko wengine wetu ambao wako ndani ya raia wa Kongomani, lakini wako ngambo ya M23. Sasa tunatakiwa pia tu tunakuwa tuna utofauti. Haiko aseme juu sie wote tuko mu mouvement ndo tuko tunajua programu gisi iko nafanyika. Na mu M23 wenye wako mu M23 ndani ya chama wanashtukiza tu, wanaambiwa kesho mnaenda fasi fulani, sawa, ama 2 heures avant mjiprepare, 12 heures tunaingia Kageregere. Briske soda hakwagi banaambia seme alikuwa briske soda anajiprepara muda wote, kwa hiyo saa zote iko tayari. Nikwambia tu bwana, pakia vitu vyako, kesho tunaingia tunaenda fasi fulani hivyo. Kwa sababu nini? Juu ya kuevite fuite ya mainformation. Unasikia tutapiga fasi fulani mudesmen, tayari fuite zinatoka zina walisema mudesmen batakia kushambulia pale, na ndio maana unakuta kwamba taarifa za kijeshi mara mingi zinakuwa ziko ni za kushtukizia. Wenyewe wanapanga ile ni commandement general, wale tu kama ni wawili watatu, wakishakaa kikao chao cha ulinzi wanachukua azimio, ile azimio inabakia sasa, tutaenda tarehe 10 sawa, tarehe 9 ndio vikosi vinakusanywa, unaambiwa kesho tunaenda fasi. Ndio na sisi pia tutaenda hivyo, tukubaliane kwamba sisi masuala ya vita hatukuwa tunajiprepare kwa masuala ya vita, hatukuwa tunajua masuala yetu ya kupigana. Walikuja kutushtukiza, walitulazimisha tuingie muje. Sasa gisi tunaingia muje na sisi inabidi twende na je gisi inakuanga, na ndio hiki ambacho niko nawaambia ndugu zangu kwamba hili swala kwa sasa hivi kwanza mlichukulie hivyo kwamba ni kawaida, twende kwanza hivyo hivyo kwanza, lakini huko mbeleni sasa ndio tutakuja kubadilisha mfumo ambao hautasikia tena mimi nasimama hapa niko nazungumzia maswala ya kuchanga drone, tununue drone tufanye hivi. Hiyo sasa itakuwa iko na komite maalum yenye itakuwa inasimamia hizo vitu. Upande wa Rugezi Kageregere kulisikika mapigano yalikuwa ni ya hali ya juu kati ya wazalendo na Twirwaneho M23 na Red Tabara, licha ya taarifa ambazo mmezisikia leo hii. Ndugu yangu ananipigia kutoka Bukavu anasema bwana, nasikia seme M23 iko ase M23 iko deja Baraka leo. Bwana tena leo M23 iko Baraka. Ingia Baraka siku gani? Aseme leo mchana M23 iko Baraka. No, swala la M23 kuingia Baraka leo mchana ni swala la uongo. No, swala la uongo. Mimi niko Baraka, mimi niko fasi zote, ni kama upepo napita na napeperushwa, niko huku. Kwa hiyo hakuna M23 yenye iko Baraka. Kesi tunajua ni kwamba kiongozi wa Twirwaneho Kaniki, Fredi Kanyiki ndo yuko Minembwe. Sawa, na kule Minembwe kwenye alienda ameenda kujiingiza kwenye mtego. Sasa tunasubiria tuone nini ambacho kitafanyika kwa hizi siku mbili kabla ya huyo bwana Fredi Kanyiki ajarudi Bukavu ama Goma ambako wanazoea kwenda kukutana. Kwa hiyo tuko na kila sababu ya kuweza kufanya mambo makubwa kwa ajili ya kutetea taifa hili. Kuna jamani, niwakumbushe kitu kimoja ama niwaambie kwa sababu sio wote ambao wanajuaga hili swala. Wakati wa mzee Laurent Desire Kabila kulikuwa kuna kikosi kimoja kinaitwa Surible. Hiki kikosi cha Surible nilikizungumzia juzi kidogo tu. Hiki kikosi cha Surible ni kikosi maalum ambacho kilikuwa kina mambo mengi makubwa ya upelelezi, ujasusi ndani yake. Na wale watu wa Surible tupo, baadhi yao mimi nawajua, na wale ambao mimi nawajua wanaweza kujuana na wengine, sawa. Sasa Tunaweza tukawatumikisha hawa watu Surible wakarudi katika utendaji kazi, wakatusaidia ili kuweza kupambana na huu ugaidi. Kwa nini wao walijiondoa katika utawala wa Kabila? Walijiondoa utawala wa Hippolyte Kanambe kwa sababu walikuwa wanaanza kuwindwa wao. Ni Tanzania kuna wale ambao wanaitwaga askari kanzu, eh? Hautamuonaga hata siku moja yuko na uniform ya kijeshi. Hautamuonaga. Na hautamuonaga hata siku moja yupo kwenye maadhimio fulani hivi ya kijeshi ama yuko na watu wa serikali. Hautamuonaga. Yaani yeye ni mtu ambaye unaishi naye, unakula naye, unafanya naye dili. Lakini akiona kwamba mienendo yako ni ya kuharibu usalama, yeye atakwenda na kushtaki tu ambaye jamani, kuna mtu fulani anatoa coordinates zote na jinsi unatembeaga zote, utashikia tu unakamatwa na ndani. Tena yeye ndo kwanza kuja kutembelea, ah, mwanangu vipi inakuaje? Sasa babu mimi nimeshikwa tu sijui nani. Kwani vipi? Mimi sielewi. Yeye auelewi, yeye ndo alifanya hivyo. Unaelewa? Na jinsi kama utapelekwa mahakamani, utahukumiwa miaka kadhaa, utafunguliwa, hautajua kama ni yeye. Na ukishafunguliwa tena unakuta tena ni mshikaji wako yuko pale pale. Yuko anakuja kukutembelea gerezani, anakuletea chakula, yule yule. Unaona? Sasa watu kama wale ndo wako, ndo souris bleue ambazo zilikuwa zinatumika na mzee Laurent Desire Kabila. Sasa wale watu wako, kwa hiyo ni wanahitajika kuweza kutafutwa, kwa sababu na wajua itakuwa iko ni rahisi sana tukimpata mmoja, wawili, watatu, watatuelekeza na tutapata wengine na tutatengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni kikosi maalum kuanzia nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba kazi tu tunafanya ni kazi ya ushirikiano wa sisi sote, mimi, wewe na sisi sote Wakongomani. Tusiangalie kusema kwamba mkongomani wa Este, mkongomani wa West, wa Centre, wa Nord, Sud. No, no. Kongole ni Kongole, ni mmoja. Hakuna aseme juu president ni Muluba, kwa hiyo sisi tushindwe kuongea na president Muluba. Haiko juu president ni Mkongo, sisi tushindwe kuongea na president Mkongo. Kongo ni moja, ini na wakongomani wote kuishi kwa amani, upendo pamoja na maridhiano. Kuna mchambuzi wetu wa siasa hapa ameniandikia, ngoja nisome ujumbe wake. Amesema kuanzia Bunagana mpaka Minembwe, kila walipo FARDC ni barabara ya ushindi wa M23. Kinachomponza Yakutumba ni kukubali kuongozwa na FARDC hao hao katika vita hivi dhidi ya M23, wakati anajua ndani ya FARDC wamo watiifu wengi kwa Joseph Kabila ambaye ni boss wa M23. Kinachoshangaza ni kwamba Yakutumba ana mlahani Joseph Kabila, lakini bado anashirikiana na kuongozwa na FARDC ya Kabila. Sasa kwa nini asiunde kikosi kikubwa chenye nguvu cha wazalendo na kuomba msaada wa silaha na risasi kutoka kwa rafiki yake Rais Felix, ama asemavyo au rais wa Burundi Ndayishimiye, ili aweze kujitenga na FARDC na kupigana ipasavyo. Hii ni rebellion. Ukipingana na FARDC deja unakuwa kwa rebel. Wapo wabembe wengi, makamanda wenye akili timamu, wenye elimu ya kutosha pamoja na mafunzo ya kijeshi ambao wanaweza kusimamia wazalendo wa kibembe kupigana vita na kusonga mbele hadi Kigali. Lakini kikwazo kikubwa wanasema ni Yakutumba. Wanadai Yakutumba hashauriki, hayuko tayari kubadili anachokiamini kiwe kizuri au kibaya, na anataka yeye pekee awe kamanda wa Fizi, hataki mbembe mwingine ajiinue na kuzidi CNPSC yake. Hivyo anashindwa kuingia ubembeni na kujiorganize kutokana na tabia ya Yakutumba. Wazazi wakaji wa Minembwe, Mikenge na vijiji vingine Minembwe ni Wanyamulenge tu, hakuna Wabembe kule. Bwana Mikenge, Minembwe hakuna kabila moja. Kule kuko makabila yote yote ya Mkongo inapatikana Minembwe, Mikenge, Yokoboko, fasi zote. Bo, nafikiri nitazungumzia hii message kwanza hapa. Ukimzungumzia mzee William Amuri Yakutumba kusema kwamba ashauriki ama kile ambacho yeye anakiamini ndo anasimamia kile kile. Unajua kusema kwamba kupingana na serikali, kwanza hiyo moja ni rebellion. Muzalendo yote mwenye sasa hivi atasema sema bwana, mie FARDC iko nakataa, kwa hiyo sasa mimi najiondoa, narudi yangu mpori, nianze kufanya vyangu. Deja pale una créer rebellion tena. Donc we hapo unakuwa huko enemy wa serikali, vile vile huko enemy wa M23. Otherwise uende ujiunge na M23, useme mimi mzalendo fulani naenda kujiunga na M23, pale ndio utakuwa uko na enemy moja ambaye ni serikali, sawa. Lakini ukisema sema uende we peke tena uko adui wa M23, tena utoke kwa aliye serikali uende porini, donc unawindwa na M23, unawindwa pia na serikali. Sasa hizo nguvu wazalendo hawana, naye Yakutumba hawezi kufaire face na M23 ye peke, aseme Yakutumba ye peke, jeshi la Yakutumba na M23 baba fungie mpori moya tu pale baikala, hawezi resiste. Unaona? M23 sio nani, sio kakikundi kamzaa. M23 ni agression, ni nchi za nje. Muko wa Kenya, muko wa Somalia, muko wa Sudan, muko wa Eritrea, muko wa nani, wa Somalia, wa Faransa wako na support M23 wako ndani, wa China wanaopea silaha, drones zinakuja, drones aina ya TB2 ziko zinashuka pale, makamikaze tulizikamata kamata za M23. Kwa hiyo ni jeshi ambalo liko vizuri mno, lile ni jeshi la kupigwa na serikali. Sasa kusema kwamba Yakutumba ashirikiane na nchi zingine tofauti na serikali, vile vile kuko ka sintofahamu ambako nawaambia mara mingi sie tuko na probleme deja. Probleme yetu ni kwamba tulikubali kuingia murade, sawa? Na ile kukubali kuingia murade deja tunatakiwa tufate taratibu za rade, lakini avant appel à chef de l'etat angetuleteaga kwanza, batuletee kwanza stati ya rade inasema nini, tusome, kisha kama tutakubali ndo tushuke tutoke mpori, la c'était ça va. Lakini balingwa tushuke kwanza mpori, tushakuwa mumungini, tunaanza ona matala, tunaanza tembelea magari na mamoto kisha baki kuletea ewa, utaishi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kisha wewe mwenye ushakuwa na gari yako Muuvira na ulikuwa mpori panda diza, unarudia tu inane uko deja na gari yako, uko na nyumba zako tatu mbili zenye uko unajenga, uko na moto zako saba barabara, eske utakatala? Hawezi kataa. No, unaona huyo piga sababu hapa nikisema sema tena nianze nigumuke sasa. Hivi yenye niko nafanya bitaishia mjia tena, narudia wapi? Kupori. Wenzako watabakia mumungeni. Donc hapa tuko tunacheza jeu ya ping pong, jeu ya kukula na kupuliza. Sasa c'est normal, tuambiane ndio jeu tuko tunacheza. Tunakula huku tunapuliza, wao wanakula, sisi tunakula, tunapulizana, tunaenda hivyo. Lakini akili mkichwa, tunaweza kuwa tuko tunafanya hivi, lakini wazalendo pia wako na eta majoro yao na wako wanajiorganize kitofauti. Sasa ile ni secret ya ndani siwezi kuizungumza. Wewe unafikiri tu Yakutumba tu kutegemea FARDC? Unafikiri haiko na create ma connexion zake za nje? Unafikiri aongeage na ba president ya mapezi zingine? Unafikiri apewagi ma proposition size? Bana propose kaza mingi sana. Mainchi mingi zinapendaga zikuwe ziingie Fizi, zisoutenir Fizi. Sawa? Tutakusoutenir ukamata territoire ya nani ya Fizi, uko na diriger pale. Nchi za mingi tu. Sasa unajikuta Faida ni gani? Tuseme faida ni gani? Kuko watu wenye wanasemaga mimi najua nisha kuongea na watu wanasema kwamba bwana, sisi tunataka tusoutenir Babembe, tusoutenir Babembe, tutawapatia kila aina ya silaha yenye inakuaga inahitajika, tumtoe Mnyarwanda mwaina au plateau, na atatoka atakimbia, na akishakimbia sasa mwe Babembe mnabakia na amani kwenu. Condition ni nini? Tunakuwa tuko tunakula wao sasa wanakula 70% ya richesse ya territoire ya Fizi. Banasema hata gouvernement ikuye haita watoaga pale, sawa? Hata gouvernement ikuye haita watoaga pale juu mtakuwa mko bien équipé na hii magroupe ya armée zote za Ubembe zote tutazitia zote zikuwe groupe moya, na mwenyewe atakatala tunampiga. Shule pale. Ah, nikwambia hivyo eh. Sasa faida gani? Faida gani? Mie mwenye ardhi yangu ni kule 30%. Wewe ulikiwa unisaidie ni kule ukule 70%. Sasa nitaendelea namna gani? Baada ya gani nasema no, hii ni délai yenye iko indéterminée, tutarevoir hiyo après. Ah, kama hii idea hivi ndio maana mzee Yakutumba hawezi kubali kutembelea logique kama hivi. Kama mnaweza kumwambia hivi, basi hawezi tembelea logique za hivi. Unaona? Donc patriote yote yule hawezi kubali kucéder patrimoine yake juu ya maintérêts. Sasa intérêt gani yenye tutapata? Atapata intérêt gani? 30% itajenga nini mu territoire ya Fizi? Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu yangu mchambuzi wa siasa ambaye umeandika haya maneno kutoka Tanzania, sisi tuko na mipangilio mikubwa sana kwa ajili ya nchi hii. Hatupigani na mtu, ila tunafanya self defense tu, tunajilinda na agression kutoka Rwanda, tunajilinda na maadui watesi wetu. Kwa hiyo kujilinda kwetu sisi hakutatufanya tupoteze mwelekeo. Kumbuka kuna uhalifu wa kivita, hilo swala tu tunalikumbuka, na hawezi kwenda kupoteza maisha ya mtu mwingine kwa sababu tu ya hasira. Kuna leo, kuna kesho. Ndio maana hii vita hatuwezi kuikamatia kwamba tuko na chuki na watu fulani. Lengo letu sisi ni kumaliza chuki yenye watu walituletea wakatuingizia nayo sisi wenyewe kwa sisi wenyewe, ubaguzi ambao watu walituletea wakatuingizia nayo sisi wenyewe kwa sisi wenyewe, mgawanyiko ambao watu wanatuingizia. Kile ndo ambacho mimi kila siku niko napiganisha kwamba tumalizane na hizi nyakati, tutengeneze mazingira ambayo yatatufanya kila mkongomani kwenye iko ajisentire kwamba iko à l'aise na anaweza kuvivre maisha yake mu normal na hakuna kitu kenye kitamwampeshe. Lakini tukienda tofauti na hivyo, ina maana huko mbele mambo yataharibika zaidi, na ndio maana huko unaona hawa ndugu zetu ambao wao wako manipulés, wanadanganywa, wanajicroire ki wako au-dessus, wanaweza kufanya kile ambacho wao wanaweza kwa wakati wao. Can you imagine? Huko unaingia mwingine kukamata babiana par force baende bapigane bila volonté yake. Tive kuwa unataka kuonesha nini? Eh? Hiyo ndio révolution. Wewe unasema ki unataka unikomboe. Haya, nikomboe nikuone. Mimi sitajiunga na wewe. Oh, twende tupigane. Ah, mimi sitapigana. Akikataa hivyo, yeye ndo anakuwa cible kwako. So utaniambia hapo kuna watu wa kuamini. Kwa hiyo vitu vingine tu tunavisikiza, tunaviona, lakini tunavipotezea. Kikubwa ni kwamba mzee William Amuri Yakutumba na kazi ambazo iko anafanya, anaelewa nini ambacho iko anafanya. Tunajua mu FARDC mko watu wa aina gani, tunajua. Hata mimi nikikutana na FARDC niko na façon yangu ya kugérane nao, sababu najua na faire face na armée ya aina gani, niko na watu wa aina gani. Anaelewa vizuri sana na haiko wazi, siwazi kama anaenda kuwa wazi sana kwa FARDC kuchangia verre, kuchangia chakula ama kupeana malocation tu sana. Nono, siwazi ya des fois même hata manimero za bakamanda yabo kwa abakwagi nazo juu ya location. Uko na namba ya mtu utamtrack. Kwa hiyo ndugu zangu, tu tunajaribu kufanya vitu na kuzungumza mambo ambayo tukiona haya mambo yanaenda kombo, tunajaribu kuyarekebisha kwa sababu watu wengine pia waelewe kikubwa ambacho kiko kinafanyika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa hivi wabunge wa Fizi wameweza kupeleka barua kwa kuhitaji msaada zaidi tarafani Fizi, zaidi sana wa kiusalama, sababu hali ya kiusalama inaonekana kuzidi kuharibika. Maelfu ya watu wanakimbia makazi yao na kutafuta hifadhi sehemu zingine. Sasa njaa, matatizo yanawatesa watoto, kina mama, wazee, watu wengi wanahangaika kweli kweli. Kwa hiyo uwepo wa vikosi vya serikali kuja kutoa msaada utarahisisha maisha. Unaona waziri wa ulinzi na waziri waziri wa ulinzi pamoja na makamanda wa jeshi, wale ndio wanatakiwa wahakikishe kwamba usalama unarejea. Nimesikia tena, nimeona FARDC imeanza tena kutupa madrone za spika kuambia ndio Twirwaneho waweke silaha chini. Unaona? Twirwaneho M23 mweke silaha chini, ule wenu kwa yule ambaye hataweka silaha chini atakiona cha mtemakuni. Serikali inasema trop c'est trop, tushawavumilia. Kwa hiyo tuliingia Minembwe, tunachukua 90% ya Minembwe. 90% ya Minembwe ilikuwa kwa mikono ya FARDC wazalendo. 90 ya Minembwe. Leo tunakuwa wapi? Tushashuka tena mpaka kwa 40%, 30%. Wakati tulikuwa tuko na 90% mu Minembwe. Hii yote haitasaidia kitu. Nyoka akiingia mnyumba anapigwaka tu. Hautatafutia mbinu aseme uitoe, utawindana nayo mle ndani. Sofu tu pusi. Pusi ndio ukisema sema ufunge mlango uwindane nayo, uende mtatoka mle ndani huko na majeraha. Pusi ikikuvimbia mnyumba, fungua mlango, fungua madirisha, ipate fasi mpenyezo, itoke iende. Kwa hiyo nyoka pia kiingia chini ya kitanda, utaitafuta mpaka uiue. Unaona? Ndio tofauti, kwa sababu nyoka ni mbaya. Nyoka hauwezi kuibembeleza, nyoka ni mbaya mno. Kwa hiyo ndugu zangu, hali yenye iko inaendelea huko milima ya nyanja ya juu mpaka leo hii, Baraka iko salama. Baraka hakuna M23, iko salama. Raia wanaendelea kufanya shughuli zao. Sehemu zote za milimani huko ni salama. Mikenge na Minembwe ndio kuko vuta ni kuvute. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa, tunaendelea kusikilizia kile ambacho kiko kinafanyika sasa hivi, kwa sababu naamini kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na makamanda wetu ambao wamejitolea kwa ajili ya kupigania hili taifa wako wanaendelea kufanya kazi nzuri na kazi yao inaonekana. Kwa hiyo tusiogope, tusibabaike, tuendelee tu kusupport wazalendo katika kila namna ya operation. Jamani, nchi hii ni ya kwetu, na endapo tutaipoteza nchi hii, basi sisi wote tutakuwa watumwa, na unajua utumwa maana yake nini. Bye bye.